Kuna mikakati yoyote iliyoko hapo, na kwenye hiyo mikakati ungetueleza tujue, alafu na labda pengine kwenye hiyo mikakati yawezekana huenda naona kuna mawe hapa, labda pengine ndio kwa ajili ya kujengea pale, huenda wana chochote, wana malengo gani wanataka, labda pengine wangeweza kuzungumzia kama kuna lolote ambalo wamejipanga juu ya hili daraja wao wanailonga. Ni vizuri tukafahamu hilo kwamba wao wana mikakati ipi na wamefikia wapi kwenye hiyo mikakati ili kuhakikisha kwamba kivuko hiki kinakuwa salama na kupitika hata pia na vyombo vya moto kwa ajili ya watu kurahisisha hata kuvusha mazao yao kuyapeleka soko, sababu soko lipo huku. Ningependa kujua Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati mlionayo juu ya hichi kivuko, alafu na sisi kama chama huenda tunaweza tukawa na neno sasa la kuzungumza juu ya mikakati yenu ninyi mlionayo.
Majibu kwa mwenyekiti.
Nashukuru sana Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa kata ya Mahenje. Ni kweli kabisa kama unavyoona kuna mawe yalikusanywa hapa, lakini hii kivuko tumekuwa tukikarabati kila wakati, yaani kwa mwaka mara kadhaa kivuko hiki. Mara nyingine tunashindwa hata kuwashirikisha wananchi kulingana kwamba imekuwa ni mzigo mkubwa sana na ni kero kubwa sana. Hivi unavyoona hivyo, kuna wananchi ambao niliwaomba, wengine hawaishi hapa, wakajitolea miti. Ndio hata kwenye mkutano tuliwasomea wananchi, kuna miti kama 8 watu walijitolea, lakini mabanzi hayo tumenunua kama kununua na misumari, kuna vijana ilitusaidia tayari tukarekebisha hiki kivuko. Kwa nini haya mawe yako hapa? Nafikiri mwaka 2020 kama sikosei, Mheshimiwa diwani wa kata hii ambao bahati nzuri ndio tunayo mpaka sasa hivi, walitembelea hapa kama 2020 kama sijakosea, 21, wakiwa na diwani wa viti maalum, wakaja hapa wakapangalia, lakini wakasema hili tumeliona, kwa hiyo ingelikuwa ni vizuri wananchi nao waonyeshe angalau sehemu ya nguvu yao. Basi wananchi tukahamasishana, tukaamua kwenda kuchimba mawe huko na kusogeza kwa kutumia mikokoteni ya nini, ya ng'ombe. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ndio kazi iliyofanyika. Lakini mwaka 2018 kipindi hicho diwani wakati ni Martin Pwele, tuliwahi peleka taarifa hii mpaka kwenye ofisi yetu ya kijiji, na diwani Pwele alikuja hapa akamleta mhandisi alikuwa anaitwa Chaura mwaka 2018 mwezi wa 7. Tumekuja hapa naye akatoa maagizo hayo hayo, tukaenda paka kwenye daraja la zamani pale, nikamshirikisha mwenzangu wa Mloo, tukatoa yale mawe yaliyoko katika nini, kwenye maji, tukayatoa pale tukaweka pale juu. Wakasema kwamba hapa wakati wowote shughuli zitaanza. Kweli tukatoa yale mawe pale, wananchi tukafanya kazi kubwa sana pale. Lakini baadaye nilipoendelea kufuatilia ikaonekana lile kama halina ukweli wowote ule. Baadaye tukaona pale tutaendelea kusubiri kule, tukaamua kuchangishana kati ya Mloo na Ilonga, wananchi wakachangishwa, tukaamua kutafuta miti pale na mbao, tukapiga pale kwamba kama watatokea basi angalau pale panafanyeje, panapitika. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa kata hii ya Mahenje pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kata pamoja na matawi na wataalamu walioko hapa, hiki kivuko kwa kweli ni kiunganishi kutoka hapa mpaka kijiji cha Mburu kule. Sasa kimekuwa na usumbufu mkubwa sana. Hivi ninavyosema sasa hivi hapa palikuwa pabaya sana sana leo, lakini tunapita kwa sababu kimeshafanywa marekebisho, na kila mwaka kama nilivyotangulia kusema mara nne mara ngapi kurekebisha hiki kivuko. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mwenezi, labda niseme hivi, hiki kivuko kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa mwenyekiti wa kata kwamba atalifanyia kazi, na amesema muniamini, ametamka hivi, itakuwa ni jambo zuri sana hiki kivuko kama kitafanyiwa kazi, itakuwa ni moja. Mheshimiwa diwani wa kata ya Mahenje yenye vijiji 5 na vitongoji 28 ndani ya kata ya Mahenje, ninaamini wazi hata uchaguzi wa mwaka 2014 wa kura za maoni, nina imani kwamba Ilonga ulipata kura nyingi sana kuliko vitongoji vingine, na mimi ndo niliyesimamia kura zako. Ulipata kura nyingi sana, na kwa namna ile ile wananchi tumekuamini tena 2019 kwamba mheshimiwa diwani hata kama hakupita kwenye kura za wote 2019 tukakupa kura ukapita.
Na tunaamini wazi kwamba kwa sababu tayari wewe upo pamoja na uongozi wa chama, kwamba hili likitengenezwa hili likawa daraja ambalo watu watakuwa wanapita na magari pia. Huwa tunapata shida sana ikitokea matatizo huko. Uzunguke misheni, upite penda na penyewe na hapa anasumbua vile vile. Beni alipokuwa amekufa, nafikiri kuna mfahamu mwaka jana hivi. Walipofika hapa waliishia pale. Walibeba, bahati nzuri wakakuta kuna mtu anavuka na ng'ombe hapa, sijui ni nani. Alipita huku mtoto wa Mwashera, wakabeba wakaweka kwenye mkokoteni wa ng'ombe. Sinakumbuka. Ndio kumfikisha yule bwana kule nyumbani kwao. Kwa mheshimiwa diwani na uongozi wote wa kata na wataalamu mbalimbali, hiki kivuko kikisha tengenezwa na kuwa daraja ambalo linapitika kwa magari angalau ya tani ngapi yale, nafikiri kutakuwa kumekuwa kidogo, si kidogo sana sana sana. Kwa labda tu nisije nikachukua muda mrefu, labda kama kuna mtu anaweza kawa na nyongeza.
Mara kwa mara. Miti inapooza hubadilishwa kwa kutumia nguvu ya wananchi, na baadhi ya wananchi hujitolea miti na michango ya pesa kwa ajili ya kununua mabanzi na misumari. Nadhani ndio mwisho wa taarifa, sio ndefu.
Moja ilitangulia na bado utaleta 100,000 nyingine, kwa maana ya kwamba shilingi 200,000.
Nitatangulia kwanza na 100,000.
Sawa?
Ili nitakapofika, kwa sababu nina lile zoezi lingine,
Ndio.
nitamalizia kwanza, naweka hiyo 100,000 alafu naendelea lile zoezi lingine.
Kofi, makofi, makofi kwa mdau.